Onyesha na tumepata mtoto amezaliwa ambaye anaitwa Margaret Mumbua.
Tumsikize.
You are a true blessing to this country. Even when Your Excellency, the President, your husband retires, I would ask you to continue with this cause, because this cause must continue into the future. Asante.
Thank you, Mheshimiwa Senator. Your Excellency, kwa wakati huu nitamwita County Executive Committee member in charge of health, Dr. Andrew Muli, aweze kunena machache, alafu Andrew Mulwa. That's what I said. Did I announce it wrongly? Okay. Haya. Basi daktari, kuja huku mbele tafadhali unene machache na baada ya hiyo kumkaribisha Mheshimiwa Governor. Asante sana, Your Excellency.
Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, Her Excellency Margaret Kenyatta, Your Excellency, the Governor of Makueni, Professor Kivutha Kibwana, Excellency County First Ladies, led by the County First Lady, Her Excellency Nancy Kibwana, County Executive Committee members present, the Senator of Makueni, members of Parliament present, the Speaker of the County Assembly, members of the County Assembly, distinguished guests, ladies and gentlemen, amjambo. Amjambo tena. Mwaseo, mwaseo yingi. Leo sisi kama idara ya afya kaunti ya Makueni tuko na furaha nyingi sana kwa sababu miaka 3 iliyopita tulikuwa kwa huu uwanja na Her Excellency the First Lady. Wakati huo tulikuwa na dhana ya kwamba hospitali ya wamama na watoto itakamilika na itajengwa na itaweza kusaidia wamama wetu. Leo ni sherehe ya kushuhudia hiyo hospitali ikifunguliwa rasmi na mgeni ambaye siku hiyo alisema atakuja kufungua. Tunataka kukushukuru na watu wa Makueni wanafurahia kwa kuwa na wewe siku ya leo. Your Excellency, ningetaka kuchukua nafasi hii kujulisha mawaziri ambao tunafanya kazi na wao katika kaunti yetu ya Makueni, mahali walipo, tafadhali simameni muonekane na Her Excellency. Asanteni. Pia Your Excellency, wakati tuko Nairobi, mawaziri wa afya katika nchi yetu ya Kenya walinichagua kuwa kiongozi wao. Na kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii nikujulishe kwa mawaziri kutoka kaunti mbalimbali ambao wameweza kujumuika nasi katika siku ya leo. Mawaziri, tafadhali, tafadhali simameni muonekane na Her Excellency. Tuko na waziri kutoka Turkana, waziri kutoka Embu na waziri kutoka Nandi. Asanteni kwa kuwa na sisi. Mheshimiwa Your Excellency, pia ningetaka kuonesha chief officers na directors ambao tunafanya na wao katika kaunti ya Makueni. Directors na chief officers, tafadhali mahali mlipo simameni muweze kuonekana na mgeni wetu wa heshima. Tuwapigieni makofi tafadhali. Your Excellency, kuna ile team tunafanya kazi nayo katika idara yetu ya afya ambao hospitali ya leo haingekuwa ile kazi ambayo wamefanya. Kaunti ya Makueni imesifika sana kuwa afya katika ugatuzi imeweza kusucceed katika kaunti ya Makueni. Ningaomba wale wafanyikazi wote ambao tunafanya katika County Department of Health wakiongozwa na directors, tafadhalini simameni muonekane. Hawa ni baadhi ya wale madaktari na waunguzi na wafanyikazi wengine wa hospitali ambao tunafanya kazi. Asanteni. Your Excellency, tuko na walimu ambao wanafanya kazi kubwa sana na tunafanya ile County Health Education Program na ambao wamewakilishwa na the TSC Director na KNUT Secretary General ambao wako hapa. Naomba tafadhali msimame muonekane na mgeni wa heshima. Asanteni. Your Excellency, tuko na Speaker na County Assembly ya Makueni. Ningeomba Your Excellency, wakati Speaker anakuja kuzungumza machache, MCAs mahali mlipo msimame muonekane na Mheshimiwa Her Excellency. Tafadhalini. Na Speaker ukuje uzungumze jambo moja. Karibu. Simameni tafadhali.
Your Excellency, First Lady of the Republic of Kenya, Your Excellency Governor Makueni Professor Kivutha Kibwana, Excellencies County First Ladies President led by their chairperson Nazi Kivutha Kibwana, Senator Makueni and Member of Parliament President Honorable Maanzo and Honorable Musimba, other distinguished guests, including members of the County Assembly and members of Makueni County citizens. Hamjambo. Your Excellency, singependa kunena mengi kwa sababu sisi tumezoea kunena kule bunge, lakini ningependa kwa heshima niwatambue wale waheshimiwa wabunge wa mashinani wanaokaa na kuishi kule kuna dispensaries. Tafadhali be on your feet. That is an order from the speaker. Fair enough. Hao ndio wawakilishi wa bunge ya kaunti ya Makueni. Wengi wao karibu 40% ni vijana chini ya miaka 35 na wamama mashuhuri including myself, na wamama mashuhuri walio hapo ambao wanapigania haki za watoto na wamama na wa vijana. Naomba mketi chini. Kwa heshima zako ningependa nimtambue mmoja, a trained nurse who is a member of County Assembly and she is elected. Honorable Elizabeth Mutinda Kawembe. She is the only elected member of the County Assembly. Alipambana na wanaume nafikiri walikuwa sijui 12. But why I'm introducing her is because she is a trained nurse and she's a member of a county assembly. Responsibility kwenu nyinyi. Vile vile kwa mbunge tuna kamati ya afya inayoshughulikia masuala ya afya, na tunaye mwenyekiti wa afya ni mwakilishi kutoka Kikumbulyo North Ward, Honorable Jackson Balu, ambao is a trained clinician and a clinical psychologist. So hawa si councillors, ni mbunge kama ya Senator Mutula na kama ile ya kina Maanzo, hivyo hivyo namna hiyo. Asante sana. Na tuko na heshima zako zote. Yule bwana yuko pale ni MCA wa mji wa Wote, ndio tutamwachia jukumu ya kulinda hii hospitali. Iwapo kuna shida, utaona governor asija kaambia first lady. Wa mwisho ni kiongozi wa walio wengi kwa mbunge, leader of the majority elected on Wiper ticket, Chalo Mumo, amechaguliwa kule Mbooni. Na mwisho kabisa ni naibu wangu, naibu wa spika amechaguliwa kutoka Kibwezi East, Harrison Mutie. Labda nikujulishe, na kwa heshima ameniuliza nikualike, sijui kama utafika, simama mbele. Sio wewe, MCA wa KA. MCA wa KA, Your Excellency, he is an elected member of County Assembly on a Wiper ticket, na aliangusha wazee wakubwa kuliko mimi mwenyewe na wengine warefu kuliko Mutula Kilonzo. And he's single, but he has a wedding sometimes in April. He will extend the invitation through the chief of staff. And we must celebrate her because she's the chairperson for committee on gender, disability, youth, and community development. A very powerful man and a graduate for that matter. Bas, Kazi yetu itakuwa ni kuanzia leo kuhakikisha hela tutatenga kama bunge kuhakikisha mradi wa Universal Healthcare ambao Makueni County tulianzisha umenawiri. Wakati ulikuja huku tena, gavana alikuambia kwamba atakualika, na sisi zile tutafanya miaka 4 iliyobaki ni kuhakikisha pamoja na Wizara ya Afya na bunge na raia tumehakikisha huu mradi umenawiri na ndio uweze kuendelea kuwasaidia watoto wetu na wamama wetu. Kwa hayo ningependa nifike hapo na nikushukuru sana kwa kufika leo. Thank you very much.
Thank you, Mr. Speaker. Your Excellency, at this juncture, I would like to invite one of the partners that we are working with in the County Department of Health, to represent the other partners that we work with. I now call upon Dr. Paul Wekesa on behalf of our partners to make some remarks. Karibu, Daktari.
Her Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, Margaret Kenyatta, His Excellency, the Governor of Makueni County, Her Excellency, the First Lady of Makueni County and other First Ladies present, representatives from the Ministry of Health, Senate, and the National Assembly. Good morning, everyone, ladies and gentlemen. I am grateful and delighted to join the county government of Makueni this morning to witness the official opening of the Mother and Child Hospital. This is a true testament of the county's leadership and commitment towards extending access to quality health services. Your Excellency, Center for Health Solutions Kenya is a local organization that supports the delivery of quality health services to communities across the country, and we envision a world of healthy families through universal access to health interventions and services. And therefore, maternal and child health is an area of focus and one that we hold close to our hearts. In partnership with the county government of Makueni, CHS currently provides prevention of mother-to-child transmission of HIV services across 64 health facilities in the county. PMTCT as an intervention seeks to prevent transmission of HIV from pregnant women to infants during pregnancy, labor, delivery, and breastfeeding. Thus far, over the last 24 months, we have provided these services to 26,000 pregnant women in this county and diagnosed 971. Elimination of mother-to-child transmission is one of the definitive agendas of the Beyond Zero campaign, and CHS, in partnership with the county government of Makueni, has identified 370 HIV-infected pregnant women and lactating mothers in the last 18 months. Through targeted interventions such as provision of antiretroviral therapy, monitoring of viral suppression, and support to the mother and baby pairs, we have been able to avert HIV transmission among 357 children. This, Your Excellency, is a 96.5% achievement. The EMTCT rate across the facilities we support stands at 3.5%, which is below the estimated EMTCT rate in Kenya, which is 8%. We are, however, determined to push through to ensure elimination of mother-to-child transmission of HIV to achieve the zero that we all aspire. We shall continue to leverage the opportunities created through this partnership and maximize on community engagement through working with Mentor Mothers, a program that we support. No woman should lose her life giving life. It is for this reason that we are proud of the county government of Makueni for this milestone of the official opening of the Makueni Mother and Child Hospital, and we pledge to continue to work tirelessly together and in partnership to achieve the dream of zero. Asanteni sana.
Your Excellency, that is work that we are doing with our partners on Beyond Zero, and we are getting to Beyond Zero. Your Excellency, today is a big day for the health sector, like I had mentioned in Makueni. That 3.5 years ago, we conceptualized a mother and child facility that would offer state-of-the-art maternal and child services in Makueni County. In our old hospital, Your Excellency, the space that our mothers were utilizing for maternal and child health services was limited, and sometimes we could not accommodate all the patients without having to ask them to squeeze the beds or sometimes even share the beds. So we conceptualized having a mother and child standalone facility that through the support of His Excellency, the Governor, we were able to secure financing 100% through the county government and start our mother and child facility. 3 years down the line, Your Excellency, at a cost of 135 million Kenya shillings, the facility was constructed and equipped. Your Excellency, the facility that has been done is 120-bed facility with 80 pediatric or neonatal cots that can accommodate, in total, we can accommodate 200 patients, 120 adults and 80 neonates. Your Excellency, the facility is now operational and the first of its kind in the public health sector to have what we call aquabath facilities, where mothers can deliver underwater without having to go at a lot of pain. Your Excellency, it's our commitment that that facility will be available in this facility for our mothers in Makueni. Your Excellency, when we came in as county government of Makueni, one of the biggest challenges that we had was access to maternal and child health services in the county. As at 2013, Your Excellency, only 19% of our mothers could access delivery under skilled birth attendant. Your Excellency, through the effort of the Linda Mama initiative, the free maternal and child, free maternal health care previously, and the investments that we have done as a county, we have been able to reverse that. Now, Your Excellency, 60% from 19% of our mothers deliver in health facilities in Makueni. Your Excellency, when we came in as a county government, only 37 facilities would conduct a delivery. Your Excellency, we have not only increased that number from 37 to 232 facilities now. Your Excellency, every health facility that you walk in in Makueni County can conduct a delivery. There are delivery equipment, delivery sets, and everything. So our mothers can now access delivery services. Your Excellency, being a rural county, we know staff have to move long distances to access the nearest market that they can stay when serving patients in the rural societies. Your Excellency, we have prioritized doing staff houses within the health facilities, and so far we have done 62 staff quarters within the facilities so that our mothers can access services within our facilities day and night. Your Excellency, all this has been possible because of the support that we get from our healthcare workers. The healthcare workers of Makueni have never gone for a single strike. Your Excellency, even when we have challenges across the country, we are able to have a conversation with our healthcare workers and they continue serving our citizens even when the other areas of the country are not working. And I want to applaud them and recognize the effort that they do in ensuring that as a county government and as the health sector, we shine. Your Excellency, your Beyond Zero truck that you donated to us some 3 years ago has been part of our Makueni healthcare system. Every weekend, Your Excellency, every Saturday, there is a medical camp outreach courtesy of the Beyond Zero truck. So far, using the Beyond Zero alone, we have reached about 60,000 patients directly. This, using the truck, we have been able to screen about 7,000 mothers, women for cervical cancer, and among other services that we have offered using the Beyond Zero. We know and are preparing as a county government to participate in the upcoming marathon. Your Excellency, as I conclude, I would like to recognize one of us who works at the national level as the chairperson of the Sports Kenya, Fred Muteti. Kindly stand up to be seen. With those many remarks, hao watu wa Makueni, mama wa taifa, wanafurahia kuwa na wewe. Wanasema asante kwa ile kazi umetufanyia na tunashukuru kuwa umekuja kutufungulia hospitali yetu. Kwa hayo mengi, asante na karibu tena Makueni. Thank you very much.
Mkaribishi gavana. Mkaribishi gavana. Mkaribishi gavana.
Asante sana Waziri wa Afya. Tumpige makofi tena kwa kazi anayofanya. Hivi sasa wakaaji wa Makueni tuwe tayari kumkaribisha Mheshimiwa Gavana wa jimbo hili la Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, ili azungumze pamoja nasi. Moja! Karibu Mheshimiwa Gavana.
Our First Lady, Your Excellency Margaret Kenyatta, all elected leaders are present. Nazi Kivutha, First Lady of Makueni County, and all distinguished county ladies from several parts of our country, the county commissioner, and the whole administration, na sisi sote mwaseo mwiai ni museo na mavinda onthe ni mukwigua moyo nundu First Lady wa Kenya eva ni mukwigua moyo piu. We are very happy that umepata hii nafasi tulikuomba hapo zamani, uje ufungue hospitali yetu, kwa sababu ulipofika hapa tulikuwa tunaijenga, tukakwambia kwamba ikiisha tutakuomba uje utufungulie, na we kept our promise of kuimaliza, alafu wewe ukakubali jinsi ulitueleza hapo awali kuja kuifungua. Kwa hivyo asante, asante sana. That is really very special as far as we are concerned. Hii hospitali ya mama na watoto, jinsi waziri amesema, inachukua vitanda 120 kwa watu wazima na zingine kama 80 kwa watoto. Ni kama hospitali ya pili katika Wote Referral Hospital, kwa sababu kuna ile Nzee na sasa kuna hii hospitali mpya. Kwa hivyo tunafikiri tumepiga hatua katika kufanya matibabu yaendelee, na sana sana sasa matibabu ya mama na watoto very specialized. Na tunajua kwamba hii hospitali itasaidia sio Makueni peke yake, hata kaunti jirani na kwa ujumla mahali kwingine katika nchi yetu ya Kenya. Tunajua kwamba hospitali kama saizi ni Pumwani, tena Nakuru, na kwa hivyo sasa pia tumeingia katika hiyo league ya hospitali za kina mama na watoto specialized. Tumefanya hivyo hata sisi. Na hii pia ni kuambatana na jinsi hapo awali tulianza universal health coverage. Watu wetu wakilipa shilingi 500 kwa household, baba na mama na watoto wale wako miaka 18 na chini ama 24 na chini, wakiwa wako shule wanatibiwa bila kulipa hata ndururu. Na hapo jinsi umeona hata watoto wakigharamia, ninielezwa kwamba like to be in those specialized children's ward In a private hospital, it can be like 2,000 shillings per day. But here, those children and the mothers are treated without paying anything. So at least katika hii county, we are expanding that universal health coverage. And this is tukimfuata rais wetu, Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye ameanzisha katika nchi yetu universal health coverage ya kila Mkenya tukipitia National Health Insurance Fund. Kwa hivyo sisi tuna support like other counties so that universal health care, the question of health inakuwa sorted out for all our people. So ukirudi Nairobi utamwambia kwamba hata sisi tunajaribu kupush kidogo ndio tusaidie watu wa huko Makueni and other neighboring counties katika hii mambo yeye ya Big Four, one of the Big Four being health for all. I'm really very appreciative of the work of Nazi, ule tunakaa nyumba moja, kwa sababu amefanya mambo mengi kutusaidia katika mambo ya afya na mambo mengine, hata akitumia foundation, Shina Foundation, na nimesikia alichaguliwa kuwa tena mwenyekiti wa First Ladies za county. And I think the First Ladies, the county First Ladies, really work with you, they support you. We know the things that they do, and they are really very important for helping not just health, menstrual hygiene management, and many, many things. We know that this movement that you began and with which they also na wao wakakusaidia, we think it's a very, very, very important thing in devolution. Some of the things that are done hazijulikani sana, lakini ni za muhimu sana. Kwa hivyo, I congratulate you, the county first ladies and your many who have come from yesterday to be with Excellency Margaret Kenyatta in this important thing that she is doing for us. And after I have spoken a little, because I'm about to finish, the First Lady of the county will introduce you so that you can support the national First Lady, because that will be good. Let me say this. Tunajua wewe hupendi, you don't like to be praised. We know you do your work na unaenda zako, because you don't want, you want the work to speak for itself, not for people to necessarily praise you. But I think what you have done for this country will be written in history, especially in the health sector. Even the stamina that you have, not only for the work, but the physical stamina as you raise funds to really challenge almost to draw every ounce of energy that you have to show that people can serve their country and they don't have to, people don't have to keep on saying they are doing a lot of things. So we really appreciate you, and I know that on the continent, even in terms of first ladies, past and present, wewe uko namba kwa sababu ya hiyo kazi unasaidia. And I am happy I have gotten this opportunity in Makueni, because huku Nairobi, unajua sisi watu wa village tukienda huku tunakuwa nyuma nyuma, lakini I'm happy I've gotten the opportunity to tell you this, to really appreciate you, and very many Kenyans are of the same spirit as myself. So we are very happy. And these elected leaders, Musimba, Maanzo, the senator, they have also come so that we are together, and with our county assembly, we are together to really not only to receive you as you open our hospital, But to really say we are very appreciative of the work that you have done for Kenya and even elsewhere, and the work that you will continue to do for us. And even there are ward first ladies here also who have hearkened to your movement of kusaidia watu kwa njia ya maana kabisa. Na niseme kitu moja kidogo, sana sana sisi hatusemi siasa mahali huko na hata mahali huko, we don't like to mix politics too much. But I don't think it is politics to say watu wa Makueni tuna support the Big Four agenda ya Rais 100%. Kana tiguo? Niguo biu kwa nonwe na kuoko kana niguo biu. Na sasa kwa sababu hapo awali tulikuwa something something, ingekuwa sasa kuna kura ingine ya rais, si angepata 100% kutoka Makueni kweli? Labda wakati atakuja tutamuonyesha, tutasema kwa pole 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 pole, tulikuwa kuna shida kidogo, lakini sasa tumejua where people, I think the best we can do now is to support him so that he realizes the four big agenda. Kwa sababu tumepitwa na wakati kidogo, lakini sasa we shall try as much as we can. And when we say we will do something, we do it. And we do it kabisa. Kwa hivyo, there is a special handshake of Makueni County with His Excellency the President so that we can help in terms of the big agenda. Asante kabisa kwa kuja, and really this is a great day for us. I was a little nervous. I was saying this is too big, but it's going on well, I think. And even after you speak, there is a lady who had also sang a special song for you. I'm sure she'll have some opportunity about some of what you do to also sing. And now it is my pleasure to introduce Nazi Kivutha Makueni's.
Asante sana Bwana Gavana. Your Excellency, mama yetu wa taifa, Mama Margaret Kenyatta, Gavana wa kaunti yetu tunaoipenda, Professor Kivutha Kibwana, the elected leaders, the county government, the special guests, the county first ladies, and NND Mwaseo, Mwaseo ingi na kwa ni museo. Sasa najua ni vigumu sana kuzungumza baada ya governor, si ni vigumu, lakini nitajaribu na nashukuru sana kwa kunipatia hiyo hadhi. Nimeichukua. Na kama tulivyosikia, sisi tunafanya kazi pamoja kama wamama wa wale mabwana ambao wamechaguliwa. Na kwa hivyo ningependa kuwatambua mabibi ya ma MCA, tunawaita Ward First Ladies. Tafadhali msimame, muonekane, mumpungie mama mkono, mumwambie kuwa karibu. Asante sana my sisters. Katika CFLA, Your Excellency, sitembei peke yangu, na wewe umeshuhudia. Popote pale unapoenda huwa tunakufuata, tukukaribishe, lakini pia tukuambie kuwa wewe you are our role model na tunakupenda. Tunakupenda kwa sababu wewe huwa unafanya mambo mazuri kwa akina mama na watoto. Na katika siku hii ya leo umechangia vikubwa, kwa sababu ulipokuja hapa Ulisema utakuja kuifungua kama gavana alivyosema. Lakini kila mahali tulipokutana, First Lady wetu alikuwa akiniuliza, na ile hospitali imefika wapi? Tukikutana nasema, is it ready? Kwa hivyo hiyo ilinipatia motisha, na mimi nikifika hapa namwambia gavana, na ile hospitali mama ameuliza, na ile hospitali itakuwa tayari lini? Kwa sababu hiyo, that is my role ya kuhimiza kidogo nikipata nafasi, si ndio? Ehe. Kwa hivyo huwa tunatembea na wenzangu, na leo nimepata nafasi ama nimepata, I'm happy, I'm real happy. And the celebration started last night, Your Excellency. We had a special dinner for the county first ladies. Some of them came this morning, but those who came, we had a nice time just to recognize the kind of work they do in their counties, because they do a lot of work. They do a lot of work undercover, behind the scenes. And we don't push ourselves too, too much in front, kwa sababu tukienda huko tunaambiwa hiyo si nafasi yenu, nyinyi nafasi yenu ni nyuma. Kwa hivyo tunarudi nyuma. Lakini tukasema kuwa hata hapa nyuma tunaweza kufanya kazi watu waone. Na hivyo ndivyo tumekuwa tukifanya. Your Excellency, we have so many programs we have started in different counties. Kuna wengine wanahusika na FGM, wengine wanahusika na menstrual health management, wengine wanahusika na reproductive health, wengine wanahusika na eco manyata, wengine wanahusika na cancer screening and prevention, wengine wanahusika na libraries na mambo kama hayo. Na hapa Makueni na hata nchi nzima, wewe unajua kuwa sisi ndio patrons wako wa Beyond Zero, si ndio? The county first ladies are the patrons of the Beyond Zero campaign. Ulitupatia hilo jukumu na tumeweza kulifanya. Beyond Zero campaign is working. The vans are working as you have heard. Kwa sababu sitazungumza baada ya kuwa introduce, ningependa kukushukuru sana Your Excellency kwa kuja. Ningependa kukushukuru sana for mentoring us. Na juzi tulikuwa State House tukianzisha kule kukimbia kwa Beyond Zero ili tupate fedha ili tuweze kuendelesha muhula wa pili wa Beyond Zero. Nataka kukuhakikishia Your Excellency kuwa tutakuwa hapo. Sisi County First Ladies tutakuwa hapo na tutahimiza counties zijitokeze kwa wingi ili tumshike mkono our First Lady ndio aweze kutusaidia katika kuwasaidia wamama na watoto na watu wengine ambao wanahitaji msaada. Kwa hayo basi, sasa ningependa kuchukua nafasi hii. Nafikiri ingekuwa vizuri muwaone, ama sivyo? Si ni vizuri muwaone? Kwani wataketi tu hapa wali mkono hivi? Your Excellency, allow me to call the First Ladies one by one. Wakuje, wakusalimie na warudi, na yule Vice Chair atazungumzia kidogo juu ya CFLA, County First Ladies. Karibuni. Nitaanza na yule ambaye yuko nyuma kabisa. Mtajijulisha wenyewe majina, kwa hivyo sitawaita na majina. Tafadhali my sister. That way. Yes, yes. Sitaki kumtaja kwa sababu atajitaja mwenyewe, si ndio? Mtajua yeye ni nani, mtajua behind that engine ni nani yuko nyuma yake.
Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, the Governor, Makueni County, my sister Nazi, all protocols observed. God is good and all the time. My name is Jane Wairia kutoka Murang'a County. Asante sana.
Mama wetu wa taifa, Bi Margaret Kenyatta, His Excellency the Governor of Makueni County, my sister Nancy, First Lady Makueni County, watu wa Makueni, hamjambo, mlembe mwezi. My name is Priscilla Oparanya. I have come all the way from Kakamega County to support this worthy cause for mother and child. Thank you very much and be blessed, Mama.
Okay. Mama wetu wa taifa, Mama Margaret Kenyatta, Governor wa County wa Makueni, Professor Kibwana, ladies and gentlemen, habari zenu. Kwa majina ni Sheila Sang kutoka Nandi County.
Come again? It should be there.
Asanteni.
Can I use this? Or I can still use it? Okay. Our First Lady. Okay. Our National First Lady, Mheshimiwa Margaret Kenyatta, Gavana wetu wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana, ladies and gentlemen, hamjambo. Mi kwa majina naitwa Wato Kuti kutoka kaunti ya Isiolo. Nimefurahia kufika hapa siku ya leo na kuwaona watu wa Makueni na nimefurahia sana. Nyinyi ni watu ambao mko na nguvu sana na naona mumesimama kidete na gavana wenu. Nimesema asanteni na Mungu awabariki. Thank you.
First Lady Mrs. Kenyatta, our Governor Professor Kivutha Kibwana, First Lady Nancy Kivutha, viongozi wote na watu wa Makueni, muliaseo? Muliaseo muno? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mimi naitwa First Lady Ann Kimemia, Nyandarua County. Mnajua Nyandarua County? Huyu ndiye First Lady wao na ninashukuru kuwa Makueni. Asanti sana First Lady, na tumeshikilia kaunti ya Makueni chini ya uongozi wake First Lady, na tumeshukuru kuwa hapa Makueni na Mungu wetu awabariki.
Our First Lady Margaret Kenyatta, Governor County ya Makueni, my Chair Nancy, na wananchi wa County Makueni, amjambo. Amjambo tena. I'm Margaret Nanok from Turkana County. Ninashukuru kuwa hapa kwa sababu ya launching ya afya ya mama na mtoto, kwa sababu ya support ambaye mama wetu, mama taifa, ametusapoti sisi kama First Ladies ya Kenya Counties. Tunaifurahia kabisa kwa sababu amekuwa wa karibu. Kwa hivyo ninampongeza, namkaribisha Turkana County tena. Kama kuna jambo ambaye itakayefanyika launching huko, tamkaribisha. Asanteni.
Your Excellency, First Lady Margaret Kenyatta, Your Excellency, Governor Kivutha Kibwana, Her Excellency Nazi Kivutha, all the people of Makueni, good afternoon. Is it afternoon yet? I bring you greetings. It's morning. Good morning. I bring you greetings from the governor of Kisumu County, Governor Anyang' Nyong'o. My name is Dorothy Nyong'o, and the Kibwanas and ourselves go back a long way when we were neighbors in the early 80s raising little children. We're very proud of the work that they've been doing, and they have been an example for the rest of the counties of Kenya. We admire them, we respect them, and we pray for immense blessings upon the work that they do. Thank you very much, First Lady, for honoring us with this visit. I say us because when you do something like this for one county, it blesses the whole of Kenya. And your example is for us to emulate. And we are close behind you. We just want you to know that wherever you go, we are right there behind you, learning from you and being inspired by the work that you do. We admire your commitment, and we thank God for you as our First Lady. God bless you.
Your Excellency, mama wetu wa taifa, His Excellency the Governor, Makueni County, Her Excellency our Chair wa First Ladies Association, itifaki yote nikiitambua, hamjambo. Kwa majina naitwa Christine Mvurya kutoka kaunti ya Kwale. Tumekuja hapa kuweza kumpongeza mama wetu wa taifa na mama wetu Nazi akiwa mwenyekiti wetu katika CFLA, na tunawapongeza pia watu wote wa Makueni kwa hatua hii kubwa ambayo mmepiga kuweza kuboresha maisha ya mama na mtoto, si katika kaunti yenu peke yake, bali katika nchi yetu ya Kenya kwa ujumla. Tunasema hongereni sana na Mungu awabariki. Mama wetu wa taifa, tuko pamoja nawe, tunazidi kukuombea unapoendelea katika juhudi hizi, tuko nyuma yako. Asanteni sana.
Excellency, First Lady of the Republic of Kenya, Governor of Makueni County, my sister Nazi Kivutha, watu wa Makueni, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Mrs. Sarah Tunai. Mimi ni mke wa gavana wa Narok County. Na Narok County ni nyumba ya Masai Mara na mnakaribishwa wote. Asanteni.
Salimia mama.
Your Excellency, the First Lady, Mama Margaret Kenyatta, Your Excellency, the Governor of Makueni County, Professor Kibwana, Your Excellency, Mama Nazi, our Chair, County First Ladies Association, all protocol observed, wana Makueni na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Mrs. Stella Samboja, jirani yenyu kutoka Taita Taveta County, na ninaomba mpokee salamu za watu wa Taita na gavana mwenyewe amewasalimia sana. To our First Lady, thank you so much for working with us, for supporting us. We really appreciate you.
Some of us have learned so, so much from you and we are behind you. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mama yetu.
Thank you for the work that you do. You help bring comfort to so many that need it. I urge the county, I urge you to recognize the important role, and actually you already did, you recognized the important role that the health workers play in delivering the health initiatives. They are the core to sustainable healthcare delivery. Please continue to support their training and career progression. With those very few remarks, I now declare the ultra-modern Mother and Child Hospital officially open.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mama wa Taifa. Thank you. Makofi tena.
Is it on? Also, do join me on the 10th of March for the Beyond Zero half marathon, which is now back. Thank you.
Tumpigie Mheshimiwa Mama wa Taifa makofi. Moja, mbili, tatu. Asante. Thank you for that wonderful speech, Your Excellency. Your Excellency, may you be seated kindly. Before I call upon the First Lady of the county to present you with a gift on behalf of the county, allow me, Your Excellency, to invite the solo artist who is going to do a thematical song which was prepared in honor of you and this function. At this point, allow me to bring in Stella Mengele.
Thank you. Thank you, Your Excellency. The song says Makueni has come from far, and we are celebrating today because if it were not for God, we wouldn't be here. We are not going back. We're just going ahead. Thank you. May I have?
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni hafla inaongozwa na Bi na mke wa rais Bi Margaret Kenyatta ambaye aliweza kuzuru maeneo ya Wote, kaunti ya Makueni, pale ambapo aliweza kuzindua hospitali ya kusaidia kina mama pamoja na watoto.